Unaambiwa Makonde, kwa taarifa tulizo nazo na taarifa zenye uhakika, kaamua kurudisha mpira kwa kipa. Yaani ninamaanisha kwamba amerudisha penzi kwa ex wake dada yetu. Wengi walilitabiri sana kwamba katika kapu ambayo inasadikika kwamba itachukua muda mrefu sana na huenda hitaji la moyo Harmonize kuingia kwenye ndoa, basi mwanamke wake ambaye bado inaonekana kabisa kwamba wana connection na bado pia wana chemistry nzuri ya kuwa katika couple, basi ni kati ya Kajala pamoja na Harmonize. Na yote hii ni baada ya kuwaona Harmonize na Kajala wakiwa nyumbani. Hii imeweza kuleta picha na taswira ambayo watu wengi wameamini kwamba hapa bwana kuna mapenzi ya kweli, na bila shaka pia ni swala ambalo inabidi pia mashabiki walitambue. Sasa hivi na Poshy Queen pamoja pia na Harmonize hakuna upenzi, hakuna urafiki, hakuna ushikaji, na unachoambiwa mpaka sasa hivi pia, yani kinachoendelea ni kwamba Poshy Queen yupo na mchakato wa kwanza kufuta picha moja moja katika mtandao wa Instagram, ili mradi kila kitu aweze kuclear na kuanza maisha yake mapya. Kwa hiyo katika taarifa na katika headline ambayo tuko nayo ni kuhusiana pia na maisha mengine ambayo Harmonize amesha yarudia, yani ameamua kurudisha mpira kwa kipa baada ya kuanza kudate tena na Kajala, na hii ni taarifa ambayo iko exclusive na hata kwa wale watu wa karibu sana, kuanzia wale wa Mbeya na watu wa udaku, manake hili swala liko kamili na ni swala ambalo lipo kwenye uhakika wa 100%. So nafikiri cha msingi pia tukutane kwenye comment za hapa na pale, kwa wewe unavyoona kwamba je, Makonde kafanya sahihi kuweza kurudiana na Kajala ama amekosea? Na je pia kwa upande wa kapo ya Poshy Queen na Harmonize na kapo ya Kajala na Harmonize, ipi ambayo umeweza kuielewa? Basi tukutane kwenye comment. Ni Hatuboy Media.